Msanii Rayvanny bado anazidi kupambana katika harakati za kuisimamisha ile bendera ya Next Level Music Worldwide. Sasa kuna picha ambazo zinasambaa baada ya kumuonesha Rayvanny akiwa pamoja na star kutoka pale nchini Nigeria anaitwa David Adeleke Adedeji Omobobolomo kutoka pale nchini Nigeria bana Davido, na wapo ambao wamejiuliza mengi kwamba kipi ambacho kinaendelea, what's going on kati ya Rayvanny bana na star huyu ambaye ni bingwa ama star wa albamu ya Timeless ambaye alifanya vizuri sana, na tumeona kwamba uwekezaji wake ni star mkubwa hivi sasa barani Afrika na duniani kiujumla. Katika wasanii ambao wanafanya Afropop, Afrobeat, basi tunamzungumzia David Adeleke Adedeji kwa sababu kafanya ngoma na mastaa wengi wakubwa wa Marekani. Mfano wake ni Chris Brown, Chris Breezy, you already know guys. Lakini Rayvanny tumeona kwamba katika mwendelezo wa Global Tour ambao anaifanya ameweza kukutana bana na rapper amini msanii huyu wa Afrobeats kutoka pale David Adeleke Adedeji from Nigeria guys. Sasa kabla sijaendelea in round up ya Fim Online, cha kufanya wewe ni kusubscribe, turn on notification bell na pia ili uweze kuwa kwanza kupata habari ama notification zote ambazo tutaweza kudrop habari zote za Kenya Mwezi kupitia ya Coin number 1. Sasa wapo ambao wanauliza kwamba kipi ambacho kikiplani msanii Rayvanny kwa sababu Global Tour ambayo anaifanya alikuwa pale nchini I mean India, alikutana na mastaa wengi kina Nura Ndawe kutoka pale nchini India, mastaa wengi, na alipata ile great reception ya kisuperstar kabisa, mapokezi makubwa na shabaha nyingi kwa wengi ambao walikuwa wamempongeza. Lakini pia hapa Tanzania wengi walizungumzia kwamba huenda Rayvanny bana ameweza kuja na upcoming, I mean kuja na kitu kingine kipya kwa sababu zalau katika muziki ambao anaufanya. Ikumbukwe watu walizungumza vingi kwamba huenda Rayvanny akawa anapotea katika anga za muziki, lakini this time around amekuja na kitu kingine kipya kabisa ambacho amewaambia mashabiki wake kwamba wasiwe disappointed kwa sababu kuna mengi ambayo ameweza kuyaplan kuyafanya katika mwaka huu. Sasa bado hatujaweza kujua kwamba kipi ambacho Rayvanny kakiplan well, na discussion ya hivi karibuni kwamba huenda Davido akawepo katika hii album ambayo Rayvanny ameiandaa. Je, ni rumors ama ni picha tumekutana vacation ama kuna track ambayo washafanya both studio session whatever. Wapo wengi ambao wamethibitisha kwamba huenda Rayvanny kupitia mpango wake ambao ameupanga ameuskim kwa mwaka huu katika kufanya ile global album, basi ameweza kumshirikisha msanii huyu wa Afropop, Afrobeat kutoka pale nchini Nigeria, si mwingine ni Davido. Sasa wapo ambao wanasema kwamba Rayvanny bana kuna vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo ameweza kuplan kwa mwaka huu. Sasa let's wait and see tuone kwamba kipi ambacho kitaendelea. Na niambia hapo chini comment section kwamba muonaje na hii ni Round Up baby. Bye bye, stay peace.